Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya maendeleo. Simiyu, kiasi cha shilingi bilioni 250 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa mkoa wa Simiyu katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda wakati alipotembelea kilabu ya waandishi wa habari mkoa wa Simiyu SMPC, ambapo amesema hatua hiyo imeimarisha maradufu miradi ya kijamii na kupunguza changamoto nyingi zilizokuwa zikiwatatiza wananchi wa mkoa huo.
Tangia ardhi na nchi ya Simiyu imeanza, hakuna rais ambaye ameleta fedha nyingi kama Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye kila mradi, kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji Mama Samia amewagusa. Na mkoa mzima katika miaka hii miwili ametuletea mkoa wa Simiyu zaidi ya bilioni 250 kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Ametuletea katika hizo bilioni 250, sekta ya afya imepokea shilingi bilioni 22.7. Sekta ya elimu imepokea bilioni 27 kwenye elimu bure, kwenye madarasa, kwenye kununua viti, kwenye kununua vitabu na kadhalika.
Aidha, amefahamisha kwamba miongoni mwa utekelezaji wa miradi hiyo ni uzalishaji wa hewa gesi, kituo cha kupoza umeme na usambazwaji wa huduma hiyo maeneo ya pembezoni, huduma za afya, maji, barabara na elimu.
Baada ya miaka miwili ya Mama Samia, vijiji ambavyo havina umeme ni sifuri leo. Vijiji 470 vyote vina umeme. Alafu kuna watu wanapita wanazungumza kusema Mama Samia hajafanya kazi. Jamani, hajafanya kazi kwenye vijiji, amepeleka umeme vijiji vyote 470. Sisi hapa kazi yetu mtambo wa kuzalisha gesi pale kwa ajili wale ambao wana tatizo ya kupumua, wale wanaotoka katika mkoa wa Mara na mikoa mingine. Sisi hapa Mheshimiwa Rais ndio ametutengenezea sehemu ya kuzalisha gesi ambayo tunaenda kuwauzia ndugu zetu wa Mara. Kwa hiyo Mara, mkoa mzima wa Mara wakitaka gesi ya kutumia katika hospitali zao lazima waje hapa Nyaumata wachukue katika hospitali yetu ya mkoa. Hayo ni mapinduzi makubwa na mageuzi makubwa sana. Atilifu bure, tumegawa mabomba bure. Changamoto yetu ni soko ya bei ya pamba, na soko limeanguka la kidunia. Soko la dunia hatupangi sisi. Mwaka jana soko ilikuwa shilingi 2000, mwaka huu imekuwa shilingi 1060. Mkakati wa mkoa, tunaanzisha kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba hapa Dutwa pamoja na Maswa, ambacho hicho kitakuwa kinachukua pamba zetu zote kwa ajili tunayozalisha kwa ajili ya kuitengenezea vifaa tiba. Tukianzisha kiwanda cha vifaa tiba, tutaongeza thamani ya pamba yetu, bei yetu ya pamba itakuwa stable, hatutategemea soko la dunia.
Kuimarika kwa huduma za kijamii kunachochea zaidi shughuli za uzalishaji mali, hususan kwa kundi la wanawake. Hata hivyo, kilio kikubwa cha baadhi ya wananchi wa maeneo hayo kimebaki kuwa ni uvamizi wa wanyama pori wakiwemo tembo wanaoharibu vyakula na makazi ya raia. Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.